Mheshimiwa Mwandishi, swala la bandari ni liko ngazi za juu. Kama bunge tukufu letu la Jamhuri limepitisha, limepita likaona upeo kwamba inastahili. Wameamua bandari ijengwe, iboreshwe, isimamiwe, iitwe na bandari bora. Sasa kulisemea sana hili mimi labda ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, umuhimu wa kuwa na bandari bora, umuhimu wa kuwa na mwekezaji. Lakini sana sana siwezi kulisemea, tumuombe Mungu tu atujalie weledi ambao utatufanya tufikie kwenye mema yote.
Mimi kwenye swala la bandari, kwanza ukiniuliza bandari, kama mimi hapa Mwanailindi siwezi kujua kwanza bandari ina faida gani mimi na huku. Maana yawezekana tukaingia kwenye mkumbo ambao hatuuelewi. Lakini tunajua sisi kama serikali bado kuna wawakilishi wetu wa bunge. Kwa hiyo hata wabunge hawajetuuza tulioko huku chini. Mimi nilikuwa nafikiria tuwaamini wabunge kwa sababu tayari tuliwachagua na tayari kama watu wameshapasa, kwa sababu mpinzani lazima yeye aingie barabarani kutetea hoja zake. Lakini ninapojua wananchi wasipotoshwe, wanapotoshwa kwa sababu mwananchi mmoja mmoja huyu aliyoko huku chini anaweza akadakia kitu ambacho hakielewi kabisa. Swala la bandari halihusiani na huko wananchi wa chini kwa sababu hatujui. Lakini bado hata tungekuwa hatujui, tayari tuna taa zetu ambazo tulishazitanguliza kule mbele kama wabunge. Waliupitia vizuri ule mkataba, lakini kwa sababu mpinzani amekosa pa kukamata, ameona mama anafanya, wakaona washikilie hiyo ya bandari. Lakini sisi wananchi wa huku, ni waombe tu wananchi hasa wa maeneo yetu haya waelewe kwamba kuna vitu vingine wawezekana wanapotoshwa kwa sababu hatuna uelewa na kitu kile kinachozungumziwa, lakini tayari wapinzani wameingia barabarani kukitangaza, kwa sababu na sisi tuna mdomo, tutaingia kwenda kuwaelimisha wananchi.